Uhali gani mtazamaji wa Gift Online TV, ni wakati mwingine tena tumekutana hapa katika kipindi chako pendwa kabisa, kipindi cha Chai na Maisha. Na siku hii ya leo kwenye Chai na Maisha tutakujuza kuhusiana na mambo ya teknoloji. Nadhani ukipita kunasikia technology, technology. Kwa hiyo kwa siku ya leo tutaweza kujifunza kuhusiana na teknolojia vizuri zaidi. Cha msingi usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uzidi kuweza kupata taarifa zetu pindi pale zinapojitokeza. Jina langu ni Tobias Kisima. Tutakuwa wote sambamba hapa kwenye Chai na Maisha. Kwa siku ya leo tutaweza kujuza kuhusiana na robot ambaye atatengenezwa kule nchini China ambaye ataweza kuwa ni mjamzito. Ni jambo ambalo la kushangaza kweli kweli, na wengi pia wameweza kuwa na wasiwasi kuhusiana na teknolojia hii. Basi moja kwa moja twende sambamba. Kampuni ya Kaiwa Teknoloji ya China imetangaza mpango wa kutengeneza roboti wa kwanza mjamzito kwa kutumia tumbo la kutengeneza kwa akili bandia. Na tangazo hili limefanyika kwenye World Robot Conference 2025 jijini Beijing kupitia mwanzilishi wake Zhang Qifeng. Na roboti huyu atakuwa na tumbo lenye maji ya amniotic bandia pamoja na mirija ya kutoa virutubisho ili kuiga mazingira halisi ya ujauzito. Na kampuni imedai teknolojia hiyo tayari imefanyiwa majaribio maabara na inatarajia kufika sokoni kwa bei isiyozidi milioni 37. Na hata hivyo, uvumbuzi huu umeibua maoni tofauti duniani. Wapo wanaona ni hatua za kihistoria, huku wengine wakibaki na wasiwasi wa kimaadili kuhusu nafasi ya binadamu katika uhusiano na uzazi. Imekuwa na sintofahamu kwelikweli kuhusiana na swala hili la kimaadili. Na hii inahusu pia miradi ya biorobotics, na ambapo watafiti hutengeneza roboti zinazoweza kuiga mchakato wa ujauzito ama kwa kuonyesha dalili, mfano tumbo linalokuwa, mapigo ya moyo ya mtoto kwa ajili ya mafunzo ya kitabibu au kwa dhana ya mbali zaidi kutunza kiini tete halisi. Na kwa sasa teknolojia iliyopo duniani mara nyingi hutumika kwenye mafunzo ya wakunga na madaktari, mfano pregnancy simulation robots kama Victoria au Noel, ambazo husaidia kufundisha namna ya kujifungua dharura wakati wa leba na huduma ya mama na mtoto. Hizi zinatumiwa kama kwenye vyuo vya udaktari na vituo vya afya. Sasa mnamo Agosti 2025 vyombo vya habari viliripoti kuhusu mradi wa utafiti China unaodaiwa kuendeleza aina ya pregnancy robots zinazoweza kutengeneza na kubeba watoto kupitia mfumo wa artificial womb. Na hii ilihusiana na utafiti wa artificial uterus incubator uliokuwa ukijaribiwa Beijing, ambapo fetusi za wanyama sio binadamu zilizofanyiwa majaribio kwenye mazingira ya mashine. Na hata hivyo, hili limezua hofu kubwa kimataifa kwa sababu linaibua maswali mazito. Swala la kwanza ni je, ni salama na kimaadili kuzalisha binadamu kupitia roboti? Au swala la pili ni kutokuwa na haki za mtoto aliyezaliwa kupitia mfumo huo. Lakini pia je, kutaleta ukoloni wa kizazi ambapo wachache wenye teknolojia watamiliki uzazi? Maadili na changamoto ambazo zitaweza kukumba kuhusiana na sakata zima hili. Madaktari wengi na wataalamu wa sheria wanaonya kwamba kwa sasa ni kinyume cha maadili na ni hatari kutengeneza roboti zinazoweza kuzalia binadamu. Lakini upande wa mafunzo ya kitabibu, roboti za kuiga ujauzito zimesaidia sana kuboresha uwezo wa wakunga na madaktari kusaidia mama wajawazito. Lakini kwa uhalisia kwa sasa roboti halisi za kubeba na kuzalisha binadamu bado hazipo kisheria wala kisayansi. Lakini ambacho kilichopo sasa hivi na kinachotumika duniani roboti za kuiga ujauzito kwa mafunzo ya kitabibu. Na utafiti wa artificial womb upo, lakini bado unajadiliwa sana kimaadili na kisayansi. Ni jambo ambalo ni la kushangaza sana kuhusiana na swala zima hili la roboti. Mjamzito kuweza mama mjamzito anakuwa ni roboti, mtoto anakuwepo yupo tumboni. Ni jambo ambalo ni la kushangaza sana kuhusiana na swala zima hili la robot kuweza kuwa na ujauzito. Kwa hiyo ni teknolojia ambayo imeweza kukua. Kwa hiyo kule China wao wameweza kubuni kitu hicho ambacho kitaweza kutumika, lakini kwa sasa ni haki za maadili pia zinaweza kuzuia kuhusiana na swala hilo moja kwa moja. Kwa hiyo kwa siku hii ya leo nimesema nikujuze hivyo vema kabisa vizuri zaidi. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Jina langu ni Tobias Kisima. Bye bye.